Kabiliwa na majangili hao. Nataka tuelekee katika taarifa nyingine ambapo katika juhudi za kuimarisha chama cha ODM eneo la Magharibi, chama hicho tawi la Kakamega kimeandaa mkutano kutathmini mustakabali wake. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, ambaye ndiye mwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Kakamega, amewarai wana ODM kutotikisika na kujisajili kwa wingi. Naam, bila shaka nataka tuungane na mwanahabari wetu Alan Ochanda ambaye yupo naye Gavana Fernandes Barasa katika kaunti hiyo ya Kakamega. Ochanda, habari ya leo?
Naam, Yeri, kwema kabisa, hali ya anga shwari licha tu ya manyunyu manyunyu ambayo huonekana ama hushuhudiwa nyakati za mchana, ila nyuma yangu ni wana ODM. Kumbuka kwamba vinaweza tu kuhakikisha kwamba vi imara na hivyo chama cha ODM tawi la Kakamega. Kumbuka kwamba chama cha ODM limekuwa na pengine ile chipuko eneo la Nyanza, lakini katika eneo la magharibi hususan kaunti ya Kakamega imekuwa na ushawishi, na hivyo ukiangalia nyuma yangu watu wameweza kuvalia zile kofia za chungwa kuashiria kwamba ni chama cha ODM chini ya unahodha wa mwenyekiti wao ambaye ni gavana wa Kakamega, akiwa hapa mwenyewe akiwa amepiga ile kofia mwenyewe anakuwa sasa ni mwana ama mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega. Ila tuzungumze naye, pengine watueleze ni dhamira ipi ya mkutano huu ambao pengine imewaleta pamoja. Karibu sana bwana gavana ambaye pia ni mwenyekiti wa ODM kaunti ya Kakamega. Pengine dhamira ya mkutano ilikuwa ni tarajia nini kuhusiana na chama cha ODM kaunti ya Kakamega?
Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwakaribisha hapa. Tumekuwa na mkutano wa grassroots leaders kuanzia kwa wards na sub county hadi mainstream. Tumekuwa na leadership ya wanachama karibu 200. Ya mkutano huu ilikuwa kwanza kujuliana hali na wanachama wangu, na pili kupatiana mwelekeo wetu kwa upande wa siasa. Na kama wana ODM wa Kakamega, jambo la kwanza ambalo ningependa kuambia wanahabari ni ya kwamba sisi kama wanachama wa ODM Kakamega tuko imara nyuma ya party leader wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga na deputy party leader wetu ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Jambo la pili, pia sisi kama wana ODM wa Kakamega County tunaunga mkono ile bipartisan talks, mazungumzo ambayo inaendelea kule national ikiwa Kimani Ichung'wah, na tunatarajia kwamba baada ya mazungumzo kutakuwa na zile resolution ambazo zitasaidia wananchi, na pia tunaunga mkono kubuniwa kwa ile official opposition leader ambayo pia imekuwa pendekezo hapo. Na jambo lingine pia ambalo tumejadiliana leo ni kuhusisha wanachama wetu katika miradi ya maendeleo. Na sisi kama wana ODM tunajua ya kwamba Kakamega ni ngome ya ODM. Tutaendelea kushirikiana kwa pamoja na viongozi wote ili kuleta maendeleo hapa. Na mwisho pia kama wana ODM tumeamua, lakini kwa upande wa siasa tuko thabiti nyuma ya Raila Amolo Odinga kama wana ODM. Na kwa sababu tumekuwa na mkutano na leadership yote hapa, ningependa kumkaribisha chairman wa Butere Sub-Branch ambaye nayo katika mkutano wa leo.
Asante sana kitu utasongea karibu, tueleze jina lako na pengine kwa kifupi utueleze, utasomea taarifa hii, ila pengine haitakuwa yote, ila pengine ile sehemu ambayo mnaona ni muhimu zaidi.
Asante sana. Through our honorable able Governor Fernandes Barasa, these are the resolutions ambazo zime
Na bila shaka huyo ni mwenzangu Alan Ochanda ambaye yupo katika kaunti ya Kakamega.